Okay, we back on the business, we back on the Rito Tour ya kwake Nasib Abdul Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote, you feel me? Of course, kuna taarifa mjadala ambao unaweza kutoka kwamba Diamond katika kupitapita kwangu katika page yake ya Instagram pale nimejaribu ku round up kama ilivyokuwa kawaida yangu, nikakutana meka Insta story. Yes, hii ni Insta story, ni ujumbe ambao unapatikana pale. Ukienda kwenye Insta story za Diamond Platnumz basi utaweza kukutana nao. Ujumbe unasema ya kwamba mtanikumbusha kuna msanii gani wa ndani aliyewahi kujaza show sold out kama Diamond Platnumz Mwanza kwa gharama za juu kiasi hiki mpaka meza za milioni 5. Anasema kwamba bei zikianzia 50,000, bei zilianzia 50,000 mpaka 100,000, milioni 2 mpaka milioni 5 mpaka 3.5. Of course anasema kwamba yupo kama hayupo, mtajieni kwamba yani watu wanasema kwamba wanataka msanii wa ndani wa hapa Tanzania ambaye aliwahi kufanya show ya ndani ambayo ilikuwa na viingilio vya juu kabisa kuanzia milioni 3, milioni 5, umeona milioni 2, ambaye akafanya sold out mapema kabisa, mtaje. Sasa watu baada ya kufanya hivyo, watu wakaja na ile show ya Davido. Davido tunakumbuka kwamba alikuja kibongobongo na akafanya show yake na viingilio vilikuwa vya juu kabisa, lakini ukiangalia viingilio vya Davido havikuwa vya bei kubwa kama hii ya Diamond. Kiingilio cha chini kabisa kwenye show ya Davido ilikuwa kiasi kama cha 30,000 za Kitanzania, lakini ukija hapa kwenye show ya Diamond utakuta kwamba kiingilio cha chini ni 50,000. Umeelewa? Ukipanda juu mpaka kuna milioni 3, milioni 2. Top kabisa, kiingilio cha top ilikuwa ni milioni 5 za Kitanzania. Sasa watu, mjadala umeanza kuja kwamba watu wanataka kwamba msanii yupi kutokea hapa Tanzania ambaye amefanya show ndani ya Tanzania na kufanya sold out, na sio sold out tu bali viingilio vilikuwa bei gani? Unaweza ukafanya sold out afu kiingilio cha chini kabisa kuanzia kwa shilingi 10,000, 5,000. Sasa hapa nasema kwamba sold out kwa kiingilio cha juu kabisa kuanzia 50,000, 100,000, milioni 2, milioni 2.5 mpaka milioni 3.5 mpaka milioni 5 za Kitanzania. So watu mpaka sasa hivi huko wanaumiza kichwa, watu wanatafuta ni msanii gani ambaye aliwahi kufanya show kwa kiingilio kikubwa alafu sold out ikaenda kuisha. So kibongobongo bwana, Mwanza wanaonekana kwamba Mwanza Diamond hajakosea. Mwanza ni watu ambao wanapenda bata starehe. Nimejaribu kuangalia pia nyomi la kutosha, afu watu bado anapanda jukwani na kumtunza Diamond. Umenielewa? Jiji la Mwanza bwana, heshima kwenu kwa sababu inaonekana hapa ipo kibunda kinaongea. Zile show mtu wa kawaida kawaida huwezi ukaingia, umenielewa? Lakini pia Diamond amefanya vile labda kutokana pia na eneo dogo sana, unajua angeweka kiingilio 5,000 pale pasingekuwa yani pangekuwa patoshi. So licha ya kuweka kiingilio kikubwa sold out na watu wamejaa nyuma na kutosha kabisa. Of course, weka comment yako hapo chini kama huo ujumbe unaoona hapo, ni msanii gani wa Tanzania ambaye amefanya show ndani ya Tanzania akaweka kiingilio cha hali ya juu kuanzia 50,000, laki, milioni mpaka milioni 3 huko milioni 5 na sold ikawa sold out, tiketi zikaisha. Weka comment yako hapo. Mimi naitwa Dimswati Msafi, shakaza kutosha zeni kwa cameraman Joe X ambaye anahakikisha almondapo ya Fim Online kila siku tuna shine kama hivi tunang'aa. Till next time, bye bye.